Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wilaya ya Ubungo leo siku hii ya leo kutatua mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaja hapa kusikiliza kero ambayo ilikuwa inawasumbua wafanyabiashara wa eneo hili, na amejaribu kuangalia namna ya kutatua changamoto hii na wafanyabiashara hawa waweze kufungua maduka yao warudi kwenye biashara kama kawaida. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewasikiliza wafanyabiashara hao na kutazama hii kero ya service levy na kusema kiukweli hii ni sheria ambayo imetungwa na wafanyabiashara au jumuiya ya wafanyabiashara tunakubali ni sheria ambayo imetungwa, na maamuzi au maagizo aliyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumekuwa tukiyachukua mara kwa mara, tukiona baadhi ya viongozi na barua nyingi tumekuwa tukiandika. Lakini kwa haya aliyosema leo, nafikiri sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara pia amewataka wafanyabiashara warudi kwenye maduka yao wafungue, lakini vile vile kila mfanyabiashara mmoja aandike barua, aangalie namna gani anaweza kulipa ile deni kwa namna anavyoweza yeye, kwa kiasi anachofikiria kinalipika. Kwa hiyo hilo tunalichukua sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara, na tumewashauri pia wafanyabiashara wa eneo hili wafungue maduka yao. Lakini sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara au wafanyabiashara mkoa mzima wa Dar es Salaam na mahali kwingine nchi nzima tunasema hii 0.3 kwetu ni changamoto, na tulishasema kwamba 0.3 hailipiki. Japo Mheshimiwa Rais kapunguza akasema kwamba sasa hivi itakuwa ni 0.25, bado kwetu sisi wafanyabiashara tunaona ni changamoto. Kwa hiyo kwa maazimio tuliyofikia hapa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo, sisi kama jumuiya tunayapokea, tunakwenda kuyafanyia kazi, na baadaye tutaweza kuita tena press kama hizi tuweze kutoa kwamba sisi kama jumuiya maamuzi yetu ni yapi. Ila tunatoa rai yetu kwa wafanyabiashara wa eneo hili la wilaya ya Ubungo wafungue warudi kwenye majukumu yao ya kawaida wakati tunaendelea na hili swala. Na tunawaambia pia kama hizo barua ambazo sema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa waandike wapeleke, tuangalie wakati tunafanya michakato mingine ili tuweze kufikia maliziano na tufanye kazi kama ilivyokuwa kawaida. Asanteni sana.
Ni maduka ya wafanyabiashara wangapi kama wewe ni naibu katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara?
Kwa eneo hili la ambalo limefungwa kwa wilaya ya Ubungo ni eneo la Manzese Tip Top, takriban maduka kama 70 ambayo yamefungwa. Sasa inawezekana pia ufungaji huu kuna wengine ambao wana madai ya msingi kwamba ile 0.3 inawaathiri sana, lakini kuna wengine pia walitaka wapunguziwe hizo gharama ambao nao pia wako hapa wamefunga.
Mwenyekiti, Kariakoo kumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini maeneo kama ya Manzese bado kuna hizi changamoto. Unaona suluhisho ni nini?
Suluhisho ni kusikilizana tu, kwa sababu haya mambo yanahitaji zaidi busara pamoja na sheria, lakini yanahitaji busara. Na halmashauri ya Ubungo wamekuwa kwenye vikao kwa miaka miwili mfululizo bila kupata mwafaka. Na bahati nzuri mimi nimeingia tu kama msuluhishi baada ya kuona kwenye grupu na nini, basi nikasema kwa sababu ni wanafanya biashara, acha niingie ili niwakutanishe na mamlaka kuona namna ambavyo tunamaliza mgogoro huu. Na kile ambacho kimekubalika, kwa sababu madeni ni mengi kiukweli, imekubalika kwamba mtu aandike aseme anadaiwa kiasi fulani, lakini mtaji wake na uwezo wake hawezi kulipa, anaweza kulipa kiasi hiki. Sasa kama hicho alichoahidi analipa, aingize afu apeleke na barua, ili busara ile ya kiuongozi iendelee kutumika kuona huu mgogoro unamalizika moja kwa moja.
Levy inatajwa sana. Ni kwa nini levy?
Hii service levy, unajua hii kodi namna ambavyo waliiweka ilikuwa haijakaa vizuri, kwa sababu ni kodi ambayo inatozwa kutoka kwenye mauzo ya jumla. Lakini kwa mujibu wa taratibu nyingine na wafanyabiashara tumezoea kodi zinatozwa kwenye faida. Sasa mgogoro uliopo ni utozaji wa hii kodi, kwamba halmashauri zinatoza kwenye faida, kwenye mauzo, lakini wafanyabiashara wanaona wanaonewa kwa sababu litakuwa itozwe kwenye faida. Sasa bahati mbaya hizi sheria baada ya kupitishwa na serikali kuu, madiwani walikuja wakakaa nao wakaweka kwamba halmashauri hii ifanye kitu hii. Na nafikiri sasa mgogoro ulianzia kwenye madiwani wa Ubungo, walipitisha kwamba na yenyewe ibakie kuwa 0.03. Lakini kwenye halmashauri zingine busara iliwaongoza wakatoza 0.01, 0.015. Ndio maana tunaona hakuna halmashauri zingine ambazo kuna migogoro kama ambayo iko Ubungo. Lakini baada ya ujio wa mkuu wa mkoa na viongozi wa wilaya, ni imani yangu sasa busara itawaongoza na tutakwenda kumaliza tatizo hili moja kwa moja.
Labda uwashauri tu wafanyabiashara kuendelea na kilichokuwapo kwao wakati huu, wakati suluhisho likiendelea.
Ushauri ni kwamba tuendelee kufanya biashara wakati tunafuatilia, kwa sababu viongozi pia tupo, tunaendelea kushirikiana na viongozi wa serikali kuhakikisha tatizo hili linamalizika. Lakini pia niwaombe watu wa Ubungo, sasa wao wanafuatilia kwa kila kota ili tusilimbikize, maana ni madeni ya muda mrefu, miaka miwili mitatu, unakuwa unampa mfanyabiashara mzigo mzito ambao unaweza kumuondoa barabarani kwa kweli. Yeah. Naitwa Severin Mushi, mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo.
Ladislaus Maunga, makamu mwenyekiti zoni ya Manzese. Kutokana na ufafanuzi mzuri wa mkuu wa mkoa, tumekubaliana kwamba ametuelekeza vizuri tufanye, tukaangalie, tuandike, kila mtu mmoja aandike barua kiasi anachoweza kulipa.
Na mimi kama mwenyekiti nitawashauri wafanyabiashara wenzangu tufungue duka, lakini kusema ukweli hii kodi ni lazima inakata mtaji, inakula mtaji moja kwa moja. Tunaomba busara zizidi kutumika.
Kwa jina naitwa Emmanuel Matias Kavishe, ni msemaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wilaya ya Ubungo. Kwa kweli leo tumefurahishwa na ujio wa mkuu wa mkoa, namna alivyokuja na namna alivyozungumza na sisi. Kwa kweli tumemwelewa kwa undani zaidi kwa hii changamoto inayotusumbua ya service levy. Sababu ametoa maelekezo barua mpaka tarehe 25 nini kila mtu anayedaiwa aandike barua ya kiasi anachoona yeye kwenye lile deni ambalo ameletewa ana uwezo wa kulipa, ili mpaka tarehe 25 iwe hizo dokumenti zote tuwe tushaziwasilisha halmashauri.
Kwa majina yangu naitwa Pendo Lucas, nimesimama kama secretary wa wafanyabiashara manispaa ya Ubungo. Tunashukuru sana kwa ujio wa rais wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini tumeshukuru pia kwa ujio wa mkurugenzi wetu wa manispaa pamoja na kamati yake pamoja na mkuu wa wilaya na mwanasheria pia wa wilaya ya Ubungo. Tumesikia alivyotueleza mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Chalamila kwamba huu mgogoro sio mgogoro wa familia wala sio mgogoro wa harakati, ni mgogoro wa mtu binafsi. Hivyo wafanyabiashara tumekubaliana kwamba kila mtu aandike barua kama alivyosema mkuu wa mkoa, kila mtu aandike madai yake na aseme anachoweza kulipa na aseme anakataa, kama anakataa ni kwa sababu gani, au kama anakubali basi ajikomiti kile ambacho anaweza kulipa, na ametupa muda kwamba unaweza kulipa muda wa muda gani, kama ni mwaka mmoja, kama ni miaka miwili, na useme katika barua yako wewe binafsi, sio kikundi, kama wewe binafsi kwamba utaweza kulipa shilingi ngapi na kwa muda gani. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunapomwona mkuu wa mkoa tunajua mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu yuko nyuma yake. Amesikia kilio chetu na amemtuma mheshimiwa mkuu wa mkoa ili aje kutatua mgogoro wa wafanyabiashara pamoja na manispaa ya Ubungo. Basi ombi langu kwa wafanyabiashara pamoja na manispaa, tukae kwa maridhiano, tusiwe na migogoro ya mara kwa mara, tufungue maduka wafanyabiashara, tuendelee kufanya biashara zetu kama kawaida na tutimize yale aliyosema mkuu wa mkoa kwamba tuandike barua na twende tukamuone mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwa ajili ya kukubaliana namna ya kulipa madeni yetu. Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.